Damu ya Nduta haiwezi enda bure. Niliwaambia na nikawaambia vizuri, munisikize vizuri. Na nikaambia watu, kweli mnasikiza video mpaka mwisho. Musikize vizuri chenye nasema. Niliwaambia vizuri, damu ya Nduta itaenda bure. Venye amenyongwa na watu innocent wako huku nje, wanavimba vitambi zao, wakiongeza mafamilia, wengine wakifanya ukahaba kwa pesa za miadarati. Niliwaambia. So baada ya nani kushikwa huyu John Njoroge, John Njoroge amefinywa vizuri, ameanza kutambua watu. Kuna huyu jamaa mnamuona hapa ikiplay kwa screen. Huyu jamaa ameshikwa pale Ethiopia. Huyu jamaa ameshikwa pale Ethiopia. Huyu msee ndo aliorganize hiyo bag yenye ilikuwa na miadarati, na yeye ndo nini imefanya uchunguzi ikamtrack vizuri. Huyu msee anauzanga bag pale Ethiopia. Mabag hizi ma briefcase, yeye ndo huo anauza karibu na kaduka moja kanakuwa karibu hapo na airport. Unaona? So huyu jamaa ametrackiwa, kumbe yeye ndo alikuwa hadi amehost Nduta huko kwake for 10 days. Yeye ndo alikuwa amehost Nduta huko for 10 days. Sasa venye John Njoroge ameshikwa, unajua wanataka wa track, wa track, wa track, wa track, wa track hizo movement. Kulienda aje? Huyu msichana alifaa aende wapi? Qatar, Saudi Arabia. Kukaenda aje akakuwa anaenda Vietnam. Kumbe hao majamaa huwa wanahongana kwa ma airport, wanapeananga do. Huwa wanapeananga do kwa ma airport. Na sasa hiyo wakati wakuwa na pesa nyingi ya kutosha, ndo wakatoa Nduta Kenya na bus mpaka wapi? Ethiopia. Na walichukua masiku kadhaa ndo wafike Ethiopia. Baada ya kufika pale Ethiopia, hapo waliungana kwa hiyo airport tena. Walitoa do, wakaungana. Wakaenda wakaungana wapi? Qatar, wakaungana. Sasa kumbe mahali walisahau kuungana ni Vietnam. Wale watu wa airport pale walikuwa wanaitisha pesa nyingi excess, au wakapeana pesa kidogo. Ndio maana Nduta alishikwa. Si ati Vietnam iko very pure venye mnadhani ati dawa ingiangi. Hakuna, tuwezi sema ati Vietnam ati wako very strict, strict, strict. Hakuna dawa inaingianga huko. Dawa zinaingia kwa wingi sana Vietnam. Lakini ni ile wale maaskari wako airport pale Vietnam huwa wanataka pesa nyingi sana. Nyingi, wanaitisha pesa nyingi sana. So kama una hiyo pesa ndo unashikwa. Alafu kuna huyu mwanamke guys. Kuna huyu mwanamke. Kuna huyu mwanamke anaitwa Mercy Nithenya. Mwanamke anaitwa Mercy Nithenya, anatoka pale Kakamega. Nataka unisikize mtu wangu, unisikize vizuri. Unisikize vizuri. Maana hii ni hatari. Hii ni mambo hatari, mambo ya kutisha, mambo ya kuhuzunisha, mambo ya kuogofya sana, mambo ya kuogopa. Si kitu ya mchezo. Huyu mwanamke anaitwa Mercy Nithenya, anatoka pale Kakamega. So huyu mwanamke saizi ako kwa kilio, saizi analia, saizi anaomboleza, saizi ako kwa majonzi. Imekuwa hivi guys. Huyu mama amepoteza mtoto wake wa miezi 8 kwa mambo ya kusikitisha, mambo ya kutatanisha, mambo ya kushangaa. Huyu mama inasemekana alipeleka mtoto dedication kwa church aombewe. Ile mambo watu wanapelekanga watoto mara ya kwanza kwa kanisa waombewe. So wakati alimfikisha kwa kanisa, wacha kwanza niwapigie story ndo turudi kwa Nduta. Wakati alimfikisha kwa kanisa aombewe, ile pastor anaekeanga dedication mtoto. Na ujue si mtoto wa kwanza, ni mtoto wa pili sasa yeye watoto yake kukufa. Mtoto wa kwanza alikufa 2021. Na alimpeleka the same dedication to the same church. Baada ya kutoka kanisa mtoto akakufa. Sasa huyu naye amemchelewesha, akamchelewesha, akasema atampeleka amempeleka akiwa na miezi 8 kanisani aombewe. Akaombewa vizuri. Mama karudi nyumbani. Ameenjoy. Mtoto amefanyiwa dedication. Unajua ya kwanza au kuwa na realize kuna kitu huwa ina happen. Wakati amerudi nyumbani, mtoto akakufa, akacollapse na akakufa bila kukuwa na ugonjwa yoyote. Wadau, watu wangu, ndo nawaambia hii ni mambo ya hatari.
So mtoto wa kwanza alikufa, yeye akadhani tu maybe ni accidental mtoto ilihappen, na alikufa the same day yenye huyo alikufa. Baada ya kudedicatiwa pale kwa church, akatoka mtoto akaenda akakauka kaukau. Sasa ndo huyu mwingine ametoka naye church wa pili, mtoto wa pili. Huyo mwingine alikufa 2021, huyu amekufa 2025 juzi Sunday hii. Mtoto ametoka church ameombewa vizuri, kufika home amecollapse akakufa, kwenda kupimwa hana damu. Hii ni mambo gani inaendelea? Watu wameshangaa, watu kwa mtandao wameshangaa, wengine kwa comment section wanasema hapana, that church ndio inakunywa watoto damu. Hiyo kanisa inatoa watoto yako sacrifice. Chunguza vizuri. Hiyo kanisa inatoa watoto wako sacrifice. Na hii ni hata ni siku chache, hata sijui ni baada ya siku mbili. Kuna mama mwingine last week aliposti akisema amepoteza watoto wake hawa watatu. Hiyo ni mimba, yeye ametoa mimba tatu akikaribia kuzaa. Na anatoanga mimba baada ya kuna mwanamke huwa anampea nguo skati mpya avae. Kila wakati akiwa na mimba, kuna nguo anapewanga ya zawadi na ajuangi inatoka kwa nani? Ajuangi inatoka kwa nani? Na the moment atavaa hiyo nguo, yeye ana bleed, anaenda anatoa mimba, mimba inatoka yenyewe. Na amepoteza mimba tatu mpaka saizi alikuwa analia juu amefukuzwa kwa familia, wamesema yeye ana abort. Alikuwa analia, anaitisha usaidizi akisema why, muachane na mimi kama nimewakosea. Akiomba msamaha, mtu anafanya hivi, mtu ananiuia watoto wangu, waniache. Huyo ni nguo na huyu ni wa kuombewa. Yaani ni mambo gani inaendelea? Hii ni mambo ya ajabu watu wangu. Hata nimesahau guys. Make sure umesubscribe. Alafu kuna challenge inaitwa ya like, most like video on YouTube this year. So guys, nataka munisaidie kuwin award. Make sure unaweka comment, unaweka like, unaweka like, unaweka like, hata kama ucomment, tupige like kwa wingi sana. Usisahau ku like video. Wacha tukue tukiwatch hii video ikiwatchiwa watu 20, tukue na ma likes 20,000, na nitafurahia sana kujua kwamba kila mtu mwenye ameniwatch ame like. So like video guys, nawapenda sana. Alafu na usubscribe kama hujasubscribe na uache like hapo hivyo guys. Mimi nawapenda sana, niko hapa guys kuwaletea a new update story, a new update, mambo yanajiri na yana trend, mambo mapya mapya na kujuza. Na we, mimi na wewe tunashauriana pale kwa comment section, unatuambia opinion yako, maoni yako ni gani? Wewe unaona ni nini inaendelea? Wewe unaona hii ni nini inaendelea? Mambo ya kiajabu. Mambo ya kiajabu. Dr. Nani? Seng'oi ama sijui nani alisema ametuma wajumbe waende huko kwa jela ya Vietnam wajue kunaenda aje. Lakini guys, wacha tuambiane ukweli, tusiendelee kudanganyana jamani. Tusiendelee kupigishana kona. Najua wengi wenu my fans mpendi kusikia hii ukweli yenye mimi huwa nasema. Nduta is no more. Kwani walifika huko juzi. Sasa ni week, siku tano. Siku tano. Bado wana hii. Wacha tu hata nisiongee. Because nikiongea naona kuna wengine huwa wanaudhika nikisema ukweli. Na mimi niliwaambia huwa siropoki kitu bila kufanya uchunguzi. Mimi lazima niingie. Nimefollow ma media ngapi ine ya kutoka Vietnam zenye zina trend huko, na huwa napata information zote zenye zinaendelea huko. So anyway guys, thank you for watching. I love you so much.